Na vile vile katika sifa ambazo anatakiwa kuwa nazo mwanamke wa Kiislamu, annaha waquratun fi mishyatiha wa hiya min ahammi sifati allati tatahalla biha almar'atu almuslima wallati naftaqiduha kathiran fi zamanina hadha. Miongoni mwa sifa anazosifika nazo mwanamke, anakuwa na sifa ya kuwa na heshima wakati anapotembea, sifa ya kupambika na heshima pale anapotembea. Na hii sifa ni miongoni mwa sifa muhimu sana ambazo inatakiwa mwanamke wa Kiislamu asifike nazo, na hivyo hivyo pia ni katika sifa nadira iliyopotea kwa wengi katika wanawake wa Kiislamu leo na wanawake wengi katika ulimwengu. Falidhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaamrisha wanawake amri nyingi za kujihifadhi, kuvaa vizuri, kuvaa hijabu za kisheria, na akawabainishia watu fulani haitakiwi muoneshe mapambo yenu kwao, na watu fulani atakiwa muoneshe mapambo yenu kwao. Mwishoni Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala yadhribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wasipige miguu yao pale wanapotembea ili wajulikane yale mapambo walioyavaa katika miguu yao. Kwa sababu haikutosha tu mwanamke kuwa amejistiri kwa kuvaa hijabu yake peke yake, bali pia kuna vitu inatakiwa apambike navyo. Miongoni mwa hivyo vitu ni yeye kutembea kwa heshima, kutembea kwa utaratibu na kutembea kwa haya. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakataza mwanamke wa Kiislamu kutembea akipiga piga miguu yake ili kuweza kudhihirisha mapambo yake. Asema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi katika tafsiri ya aya, asema wanawake wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wana tabia ya kuvaa khilkhalan. Khilkhalan au khalkhalan kwa lugha yetu ya Kiswahili inaitwa vikuku, na vitu hivi huvaliwa miguuni, mwanamke anavaa miguuni, na vikuku hivi vilikuwa vinatengenezwa kwa aina ambayo mwanamke anapotembea, ikiwa atapiga piga miguu yake katika ardhi vitasikika. Falidhalika, ikiwa atapita kwa wanaume watasikia sauti ya vile vikuku ambavyo anavipiga piga katika miguu yake. Na kwa sababu wanawake walikuwa wamekatazwa kutembea hali ya kuwa hawajajistiri, ikawa wanatumia mbinu nyingine ambayo shetani akawahuri nayo. Ikawa mwanamke anapopita kwa wanaume na akaona wanaume hawajashughulishwa na yeye, wako bize na mambo yao, anapiga miguu yake chini ili wasikie, waweze kushughulika na yeye na waweze kuwa bize na yeye. Falidhalika Allah subhanahu wa ta'ala akakataza hili jambo ili isiwe ni sababu ya kuelekea katika mambo machafu. Akasema, wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna, na wala mwanamke anapotembea asipigepige miguu yake chini ili kijulikane kile alichokivaa katika miguu yake kwa wanaume, ikawa ni sababu ya kuwafitinisha. Wasema ahlul ilmi, wa yukhadhu min hadha, yani min hadhihi alaya, na inafahamika vile vile kupitia hii aya qaida, kanuni ya kisheria inayosema saddu dharia, kanuni ambayo inamuelekeza Muislamu kuzuia mianya inayopelekea kuingia katika machafu na kuingia katika mambo mabaya. Falidhalika asema wa anna al-amra idha kana mubahan walakinahu yufdhi ila muharramin au yukhafu min wuqu'ihi fa innahu yumna'u minhu. Jambo lolote hata kama litakuwa lafaa kisheria kulifanya, jambo lolote hata kama kisheria linafaa na limeruhusiwa, lakini itakapothibitika kulifanya hilo jambo itapelekea kuingia katika maasi au kuingia katika maovu au itahofiwa, yani tukawa na mashaka, mtu akifanya hili jambo huenda itampelekea yeye kuangamia au kufisidika au kuwadhuru watu wengine, basi hilo jambo kisheria linakatazwa ili isije ikamuingiza katika upotevu, kwa sababu jambo lolote la uovu analolifanya mwanadamu huwa alifanyi mubashara, huwa alifanyi direct moja kwa moja, bali huwa linaenda kwa hatua ndogo ndogo, mwisho wa siku anafikia katika maovu. Kwa hiyo inaweza ikawa jambo linaonekana bidhahir ni jambo zuri, lakini ikiwa litapelekea katika uovu, jambo hilo kisheria linakatazwa. Mfano wake ndio hivi: ikiwa mtu amevaa mapambo na yale mapambo yako katika miguu yake na kutembea kwake, ikiwa itapelekea yale mapambo yakadhihirika na yakaonekana kwa wanaume, basi inatakiwa afanye njia ambayo itampelekea yale mapambo yasidhihirike, ima atembee kwa utaratibu na kwa heshima kama inavyotakiwa kwa mwanamke wa Kiislamu, au ahifadhi mapambo yake ima kwa kuvaa socks ikiwa ni katika miguu yake, yani yale mapambo yake yasionekane, au kwa njia nyingine yoyote. Na hivyo hivyo pia katika mambo mengi ambayo yameruhusiwa kwa wanawake, mathalan suala la kupiga dufu pamoja na kuimba kasida kwa wanawake ni jambo ambalo ni mubah na ni jambo ambalo linafaa kisheria wala halijakatazwa. Lakini hili jambo ikiwa litafanyika na wanaume wakashuhudia, wakaliona, wakasikia sauti za wanawake, wakati huu inahesabika kuwa ni haramu na halifai. Lakini ikiwa watakuwa wao peke yao, wanawake kwa wanawake, waweza kupiga dufu, waweza kuimba kasida, waweza kufanya vile wanavyotaka, kwa sababu wapo wao kwa wao, sheria inawaruhusu. Lakini mtu akapiga madufu yake, akaimba kasida zake mbele ya wanaume, hili linapelekea kuingia katika ufisadi wa akhlaqi na tabia za kidini ya Kiislamu. Falidhalika, wakati huu inakuwa ni haramu na hairuhusiwi kwa mwanamke kulifanya. Na hatari zaidi kwa wakati huu ni pale vinapotumika vyombo vinavyorusha mambo haya, mathalan masuala ya social media. Mwanamke anarekodi kasida yake au anarekodi upigaji wake wa dufu, anaremba sauti yake vizuri, anatoa sauti yake vizuri, anaghani na sauti ile anaiweka katika social media, watu wana like, watu wana share, watu wanafurahi, wanaume kwa wanawake. Hii ni fitna, wafitinisha watu na haifai katika misingi ya kisheria. Hata kama atasema ana nia nzuri, hakuna nia nzuri ikiwa sehemu inapopelekwa inaonekana itakuwa na uharibifu. Ndio maana wanachuoni wanatuambia wal wasailu laha ahkamul maqasid, njia za jambo fulani zina hukumu ya lile jambo. Ikiwa jambo fulani unalifanya na unajua mwisho wake litapelekea fitna, basi hata zile njia unazozitumia kulifanya hilo jambo zinahesabika kuwa ni njia ambazo hazifai katika sheria na ni njia ambazo Zimekatazwa. Bali baadhi ya wanachuoni waona hata mwanamke kushiriki katika mashindano ya Qur'ani. Sasa mwanamke akienda katika mashindano ya Qur'ani, wanasoma Qur'ani na unakuta binti mashallah, Allah amembariki sauti iliyokuwa nzuri na usomaji mzuri, akisoma, baada ya watu kusikiliza maneno ya Allah na kuzingatia kile kinachofikishwa na ile risala, wanaanza kusifia sauti, na huenda kuna baadhi ambao wanaghurika na ile sauti, kwa sababu kuna watu wana maradhi ya moyo, kitu kidogo tu tayari aingia katika maradhi ya shahawati. Falidhalika baadhi ya wanachuoni wasema hata mwanamke kushiriki katika mashindano ya Qur'ani, ambao anasoma Qur'ani kwa kuiremba kwa sauti nzuri ya kuvutia, inakuwa haifai kwa sababu ya kuogopea fitna ambayo inaweza ikapatikana kwa sauti ile anayoisoma mwanamke. Lakini nimesema baadhi ya wanachuoni, si wanachuoni wote na si wanachuoni wengi, lakini ni kuhofia ile fitna ambayo inaweza ikapatikana katika jambo hili. Naam, hiyo ni sifa ya tatu min sifati allati dhakaraha alquran alkarim allati yanbaghi li almar'ati almuslima an tatahalla bihi. Hiyo ni sifa ya tatu miongoni mwa sifa zilizotajwa na Qur'an ambazo inatakiwa Muislamu mwanamke aweze kusifika nazo.